Wakati ugonjwa wa kipindupindu ukizidi kushika kasi katika mikoa mbalimbali nchini, asilimia 50 ya wagonjwa wanaohudhuria kwenye kituo cha tiba wilayani Magu mkoani Mwanza ni waathirika wa magonjwa yanayosababishwa na kutotumia vyoo safi, kutokunawa mikono baada ya kutoka chooni au kutumia maji yaliyochafuliwa na kinyesi cha binadamu. Magonjwa yanayosababishwa na kutokuosha mikono kwa usahihi ni pamoja na homa ya bonde la ufa, kuhara, kuhara damu, homa ya matumbo, kipindupindu, minyoo na macho. Mwanahabari wetu Wilson Elisha kutoka wilayani Magu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Muda ambao sikuwa na choo ni takribani kama mwaka mmoja na nusu sikuwa na choo, lakini kulingana na mikutano iliyokuwa inafanyika hapa kijijini ya kuhamasisha ujengaji wa choo ndio ilinifanya niitikie wito.
Ni katika harakati za kuhakikisha usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali wilayani Magu mkoani Mwanza unazingatiwa ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na uchafu ikiwemo kukosa vyoo. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Shishani na kata ya Shishani wilayani humo wanaelezea namna ambavyo wamekuwa hawatilii maanani suala la usafi wa mazingira na hivyo kuwa katika hatari ya kukumbwa na magonjwa ya kuhara, kuhara damu na magonjwa ya matumbo.
Watoto wanajisaidia tu, natupa kinyesi pembeni, mara baadaye mtu anapita, kama mtu amekuja mgeni anapita eneo anaona kinyesi, na isitoshe kama mvua ikinyesha harufu ile iko narudi inatupata mpaka sisi tunaoishi nyumbani.
Kulingana na hali ya nyuma, magonjwa yalikuwa mara kwa mara, watu wakiambukizwa AIDS, magonjwa ya kuhara, kipindupindu. Lakini baada ya kuanzisha zoezi hili watu wameitikia mwitikio na kuanza ujenzi wa vyoo bora.
Afisa afya na mratibu wa usafi wa mazingira wa wilaya hiyo Gideon Mushumbushi amesema kuwa kutokana na kukithiri kwa magonjwa yatokanayo na kutotumia vyoo, wilaya ya Magu mkoani Mwanza inaungana na wilaya nyingine nchini kuunga mkono kampeni za utekelezaji wa usafi wa mazingira ili kunusuru hali hiyo.
Vyoo bora vimeongezeka kutoka vyoo 2631 sawa na asilimia 12 na kufikia 6569 sawa na asilimia 49.
Akizungumzia suala la usafi wa mazingira, mkuu wa wilaya Magu Karen Yunusu ametoa wito kwa viongozi wote wa ngazi za wilaya, kata, vijiji na vitongoji, kila mmoja kwa nafasi yake ahakikisha anasimamia ili jamii ifikie asilimia 85 ya watu wenye vyoo bora.
Vyanzo vyetu vingi vya maji huchafuliwa na vinyesi vya binadamu kutokana na jamii kutokuwa na tabia ya kutumia vyoo bora. Aidha, watu huyatumia maji yaliyochafuliwa bila kuyatibu, kuyachemsha, na hali hii huhatarisha afya.
Wilaya ya Magu imeendesha kampeni ya usafi wa mazingira katika kata 8 kati ya kata 25 ambazo ni Rutale, Kitongosima, Ng'haya, Sukuma, Nkungulu katika mwaka wa fedha 2013 2014 na kata za Kahangala, Shishani na Jinjimili kwa mwaka wa fedha 2014 hadi 2015. Uhamasishaji wa ujenzi wa vyoo bora mbali na jamii pia unafanyika katika taasisi za serikali na mashirika binafsi, na kauli mbiu ya kampeni ni kipindupindu hakikubaliki, zuia maambukizi mapya, zingatia usafi wa mazingira. Wilson Elisha, Star TV, Magu.